Ni majira ya jioni hapa mtaa wa Mamboleo Ilazo jijini Dodoma. Wakati naelekea katika shughuli zangu, nimekutana na kikundi hiki hapa kikiwa kinaimba nyimbo za asili ya Kigogo. Kwa kuangalia kwa haraka haraka wanaonekana wana shauku sana, inaonekana kuna jambo wanaenda kulifanya. Mimi na wewe wote hatufahamu. Baki na sisi ili uendelee kujua kipi ambacho wanaenda kukifanya. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
Kwa tamaduni zetu za Kigogo, huyu ni ndugu yetu kataili, si ndio? Tumeamua kumletea unga cha njugu, karanga, mahindi, kande, pumba. Kwa sababu hata siku nyingine mimi nikitaili naye atasaga, ataniletea nyumbani. Sisi tumetoka Kisasa. Yesu yupo Ilazo huko. Tumeamua kumletea hapa chakula, kila kitu. Unga, kande, njugu, karanga na pombe kwa mila zetu za Kigogo. Kwa hiyo lazima tudumishe mila zetu kama unavyoona hapa tumealika watu mbalimbali, wamekuja kama ndugu, tumekutana familia, tumekuja hapa kuleta huo unga, baada ya hapo tutaenda na ngoma, baadaye tutatawanyika.
Nimesikia umetaja neno kusaga. Kusaga maana yake nini?
Yaani kusaga kwa mila zetu za Kigogo kwamba Unarudisha unga nyumbani.
Unarudisha unga nyumbani.
Hata kama mimi si nimekoa kwenu, mila zetu za Kigogo. Unapokuja kwangu mimi si ndo nimekoa. Ndugu zako kuna viungo atakupa, kuna jembe atakupa, kuna mbegu atakupa. Siku mauti kikukuta, wale ndugu zako sasa tusema bana, ndugu yetu tunamleta ndugu yetu, tumletea, alikuja na nini? Labda jembe, viungu, nini mbegu, labda karanga, mtama, kwa mila zetu za Kigogo watadai. Kama hivi unavyoona sasa leo tumeleta unga, kande, pombe, watu mbalimbali. Yaani ndugu yetu sasa anafariji kama kumbe na watu nyuma wameamua kufanyaje? Kunifariji.
Na kwa nini mara nyingi huwa mnapenda kufanya wakati wa jioni? Kwa nini sio wakati wa asubuhi, labda mchana?
Tena hata hapa leo tumewahi kwa sababu yani kutokana na sisi hapa tumealika wake za watu. Zamani yani kama hapa mnaleta yani unga leo, yani mtalala hapa hata ngoma mnakesha. Yani hamrudi. Sasa hapa kutokana na watu na dunia inavyokwenda, hawa ni wake za tumewaalika. Kwa hiyo lazima tumalize shughuli mapema, waweze kutawanyika wakapikia wameza. Lakini kwa zamani mtalala mnapiga ngoma hadi kesho saa 6, mpigwe na ugali, mle ndio mwanze kurudi kwenu. Sasa kwa leo kutokana na mila muda unavyozidi kwenda, mambo yanafanyaje yanabadilika. Kwa hiyo lazima hapa tumalize shughuli mapema, tuweze kuwaruhusu wake za watu saa 1 saa 2 waweze kurudi majumbani kwao wakapiga ngoma zao. Lakini zamani mnalala hapa mnapiga ngoma hadi asubuhi hapa. Ila kwa leo tu ndio kama unavyoona kadri sasa.
Ina maana kama mtoto kaenda suna, kuna kupiga ngoma, unaalika unakuja kula makande, mnatairi watoto. Tena hao ulioalika baada ya mtoto kupona wanarudi tena na ngoma na pombe. Wamepika chakula kama makande au ubobo wamepika huko, wanaletea Wanyamluzi.
Nimewahi kusikia kwamba hii kitu ambayo mnaifanya leo hapa, ukienda kwenye nyumba ya mtu kwenda kusaga, kama asipotoa chakula ama hela huwa hamuondoki. Ni kweli?
Hatutoki.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi ni mila yetu.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kwamba mtu akitoa chochote kitu inaonyesha umoja au ni nini?
Ni umoja, ni ndugu. Na hii fimbo unayoiona hivi, mimi nasema mimi hapa yenyewe niko nyumbani kule kijiji cha Makutupora JKT kule. Tarehe 15 naenda kufanya sherehe kama hii. Bezi nilionayo ni kama wamenirudisha nyumbani hao. Kumbukumbu.
Hivi ni kwa nini huwa inapenda kufanyika wakati wa mwezi wa 6 tu? Kwa nini huwa sio miezi mingine?
No. Sisi tunaifanya kwa sababu mwezi wa 6 kama tuna chakula ndani tunafanya hii.
Kwa msimu wa mavuno ndo msimu ambao huwa nyie mnapeleka watoto jando.
Yes.
Wengi wanasemaga kwa sababu ni baridi labda watoto wanapona haraka, ni kweli?
Kweli kabisa.
Sasa kipi hapo, ni kwa sababu ya mavuno au kwa sababu ya msimu wa baridi?
Msimu wa baridi na mavuno.
Nimepata wasaa wa kukutana na mama mzazi ambaye yeye mtoto wake ndo amepelekwa jando, na hapa watu wote hawa wapo kwa ajili ya yeye mama wa mtoto. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary John au Mama Tony.
Hongera sana kwanza.
Asante.
Tunatamani kujua hawa watu wamekuja kufanya nini hapa kwanza.
Yaani hii tulipeleka watoto kimila. Kwa hivyo wamekuja tu kufanya, tunadumisha mila zetu sisi Wagogo. Hivyo kuna neno sisi tunatamka Kigogo kama pamoja kusaga, wanaleta vyakula, Hivi tukishakaribia kuogesha watoto wanaleta vyakula na kututembelea kama kuleta salamu kwa watoto.
Tunakaribishwa kwanza na sisi kuja kula hivyo vyakula.
Mnakaribishwa tena, karibuni sana.
Ni vyakula gani ambavyo mara nyingi huwa wanaleta?
Kuna pombe, kande, ubwabwa hivyo, na wanabeba mahindi kidogo kwenye vibakuli nini. Ni kama tu hayo mahindi yanatumika tu labda kuwaletea watoto watasaga unga hivyo basi.
Sawa, kwa ujumla sasa unajisikiaje kwanza watu kuonesha upendo kwako? Maana baadhi ya watu wametuambia kwamba ni moja tu kati ya upendo kwako.
Kwa kweli nashukuru Mungu, najisikia furaha sana. Najisikia furaha sana kwa sababu hii kwanza ijirudi ndo kwa mtoto wangu wa kwanza. Najisikia furaha sana tu kunikimbilia hivi.
Kwa hiyo hii ndo sherehe ya mwisho ama baadaye hapa kuna sherehe tena nyingine?
Kuna sherehe nyingine Jumapili, ndo sherehe kubwa kwa sababu mwanangu anatoka Jumapili.
Kwa mujibu wa wenyeji wa sherehe hizi ambao ni kabila la Wagogo, wanadai kwamba sherehe hii ni moja tu kati ya zawadi na kuonesha upendo kwa wale wazazi ambao wanakuwa wamepeleka watoto wao jando, na wanadai kuwa sherehe hizi hufanyika kipindi cha mwezi wa sita kwa sababu inakuwa ni msimu wa mavuno. Wanaweza kuleta chakula cha kutosha ambacho wanakuwa wameshakivuna kwa wakati huo, lakini pia ni msimu wa baridi ambao huwa unasaidia watoto kupona kwa haraka. Mimi ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Nyuma ya kamera ni Director Mkuti. Hadi wakati mwingine, bye bye.